Hello traders, karibuni tena katika video hii. Previous video nilituma kwamba tulijifunza trading zone, jinsi ya kumark key level na direction. So hapa sasa hivi tunaenda katika real chart kuangalia hivyo vitu. Tutakwenda kumark direction, key level na trading zone. Kitu cha kwanza tukishaingia kwenye chart, kumbuka kwamba hapa ni 4 hour time frame. Hii ni 4 hour time frame katika chati ya USD CAD. Kitu cha kwanza tutachoenda kukimark hapa, tutakwenda kumark break of structure. Kitu cha kwanza tutakwenda kumark break of structure. Tutamark break of structure. Hii ni break of structure. Hii ni break of structure. Kwa hiyo break of structure inatuambia kwamba tupo bullish. Hii ni break of structure. Hii ni 4 hour time frame. Hii ni break of structure. Hii ni break of structure. Hii ni break of structure. Badala ya kumark break of structure, kitu tunachoenda kumark sasa ni trading zone. Tutamark trading zone. Tutamark trading zone. Trading zone. Tutamark trading zone. Tutamark trading zone. Tutamark trading zone. Tutamark trading zone. Kwa hiyo hiyo ni trading zone yetu. Trading zone. Trading range. Trading range. Market inafanya higher high, higher high, na hii hapa ni higher low. Higher low, na huku ni higher high. Kwa hiyo movement yote ambayo unaiona humu ndani hii ni internal structure. Hii movement unayoiona humu ndani hii ni internal structure. Hapa tuna break of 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 structure.
Hapa tuna change of characters. Change of characters. Hapa tuna fair value gap. Hapa tuna fair value gap. Oh. FVG. Kwa hiyo vitu vyote tulivyoviangalia hapo ni kwamba tutaangalia break of structure alafu na trading zone. Trading zone ndio inakuonyesha kwamba wapi market ina push. Kwa hiyo utakuja kubuy hapa. Umeona hapa? Hii ndio sehemu yako ya kubuy. Sasa hapa market itatoka hapa kwenye hii demand zone, then hii ndio order block. Hii ndio order block, demand zone. Demand zone. Hii ndio demand zone. Order block. Au bora nisiandike mazali itakuwa mshaijua. Kwa hiyo market hapo itatoka kwenda hapa, kuja hivi mpaka hapa, unaona, mpaka kwenye trading zone, unaona, mpaka kwenye trading zone. Tutakuja kupata loss. Badala ya market ku break hii level,